Na original
Maelekezo. Explained.
yani maelekezo Tena yamewekewa na ile
Sahihi. signature, yani muhuri.
Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Usome mwenyewe, maana sio mtoto mdogo. Soma Biblia kwenye simu ili kwa ajili ya kumudu muda
haraka haraka.
Amesema kitabu hiki kisitoke kinywani mwako, ujifunze usiku na mchana, na ndipo unapofanikiwa mambo yako yote. Wewe na vizazi vyenu vyote mtapata kibali kiserikali na kidini. Kutoka duniani mnaunganishwa uzima
wa milele.
Yaani ukiwa unasoma Biblia shehe anayo, ila hajui namna Kwenye Kutoka 20 Kutoka sura ya 20 mstari wa 9, mfanye kazi siku Shehe anabeba wenzake siku gani kanisani?
ya kuifafanua. Tisa, sita.
Shehe anabeba wenzake siku gani kanisani kwenye wiki? Wazungu wanasema Friday is a five Friday is a five Yani
day. day. Ijumaa ni siku ya tano.
Is no original balance day to go to Yani sio siku ambayo imekaa kumuomba
praise God. Kaa level nani?
5 day is a no balance day to go to
praise God.
Hiyo siku haijakaa
Kaa level hiyo.
Na Sabato nao hawana mchungaji. Kawaida pawe mchungaji, la hawana mchungaji. Takiwa wote waende kwa mchungaji, wakaendelee kuwa ni wazee vile Wanasali siku ya Jumamosi.
vile.
Sabato wanasali siku ya Jumamosi. Jumamosi wazungu wanasema Saturday is a six Saturday is a six Yani siku ya sita ni siku ya, yani Jumamosi siku Saturday is a six Is a very no original level balance to go to Yani sio siku
day. day. ya sita. day. praise God. original ya kumuomba Mungu.
But seven
day, Sunday
is a very original
level silence praise God.
to go to Yani 7 day is a very original day
silence day, silence to go to praise God.
Hiyo ndiko siku ambayo
imekaa revo, yani
original attention
silence revo,
original attention
silence revo.
Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 14. Biblia yasema viongozi vipofu waotokeni. Yesu aliwakuta mashehe akasema wenye kanzu ndefu, si mnawaona? Sema miondoko yao
hapana,
wanavaa mavazi Kwani ni shati lile?
marefu.
Ni gauni Kuna gauni aina
aina ya kanzu. ya madera,
hii ni gauni aina ya Padri anavaa alenyewe si gauni lile.
kanzu. joho,
Wazungu wanakuambia why you know when
take to control.
Kwani hujui namna kupambanua? Kwani gauni la padri ni t-shirt lile, ni kanzu, ni gauni
aina ya kanzu.
Na hili ni shati. Ona, subiri nikuonyeshe. Yaani ngoja nitulie kidogo nisiende I know go very fast.
haraka haraka.
I go to preaching slow, slow, Nahubiri
slow. taratibu taratibu.
Unaona hii ni shati aina ya
mikono mirefu.
Hili ni shati aina ya mikono mirefu, na wewe hapo ni shati aina ya mikono mifupi, ila inaitwa
t-shirt.
Na mashati yenyewe yana jina lake,
Yana majina yake.
Ila leo hiyo ni shati ni mikono mifupi. Ni huo shati hilo lilolivaa ni mikono mifupi, ila lina jina inaitwa ila ni Si shati hilo, kwani ni gauni hilo?
T-shirt, mikono mifupi.
Mbona kuna magauni mengine yanafika mikono? Ni gauni aina
ya mikono mifupi.
Amwogopaye mwanadamu amelaaniwa. Mwogope nani? Muumba wa mbingu
na dunia.
Ona kwangu naogopa na maaskari yetu. Ili mwanaume kama unaogopaga mavazi. Kwani wewe una nguo? Yale mavazi ya maaskari sio Wewe ndio
ya kwao. vazi lako rasmi hilo.
Wewe akija harusi zile nguo ni za serikali. Serikali si nchi
ya Tanzania.
Mbona mimi kijana kaka namwambia pumba, mimi na nguo zangu na wewe si za watu hizo. Kwani unapozikwa askari watamzika na vazi la serikali? Mtu mmoja unaona ka kofia. Mduala mwanake nini?
Kutekwa. Laundi.
Laundi, kofia aina ya Yaani kutekwa.
round.
Mtu mmoja nyumbani kule alikuwa mshirika, alipougua kachukua vitambaa vya kanisani pale kwenye meza. Asa mimi navyoonaga maono. Alipofariki wachukua vitambaa vya kanisani vile akamviringishia jeneza, alikuwepo ndio akaenda wakachukua msengele wakakata, maana alikuwa na maisha
ya kutatanisha.
Watu namna kuchanga mchango hawachangi. Kama hivi leo mimi nahubiri na shinda na njaa, ila nikifariki watajitokeza, yule ni mshirika wetu, alikuwa anahubiri sana yule, watatoa mpaka milioni 8 kupeleka maiti wapi? Sumbawanga. Na mimi niliwaambia wazazi, mimi popote nikizikwa ardhi ni
ya nani?
Nizikwe
pale pale,
labda mpige simu anyunyiziwe
zile dawa bad chemical, tukamkuta kwenye friji ya mochwari,
ila msinilete
munizike pale pale.
Parapanda inalia, anasema wahubiri
wa Afrika Tanzania wainuke leo, parapanda imeunguruma na inuke.
Yaani parapanda inalia. Yaani mimi wanasema wahubiri kutoka Afrika Tanzania, parapanda imelia, inukeni mumulaki mwana wa Adamu Na kwa niko
mawinguni. Katavi na nani na sukuma ardhi
Maana ameniambia kutoka duniani, kutoka ardhini unasubiriwa mwana wa Adamu, parapanda inukeni wahubiri kutoka wale wa Afrika inukeni wahubiri mwana wa Adamu yuko
imelia, Tanzania, Tanzania, wote, mawinguni.
Kwa unatoka ardhini umepewa nini?
Maelekezo.
Ukitoka ardhini kutoka ardhini ukimaliza ardhi unapangua, umepewa maelekezo.
unajikakamua, hivi
Biblia imesema mtumikieni Bwana Mungu.